Niaje, niaje, niaje wanangu, karibuni kwenye chama letu WinWin Online TV all the way kutoka Rock City Mwanza, Tanzania. Mimi naitwa Clever T, nikukaribisha kwenye Top News ambazo kila siku zinakujia hapa hapa na unaenjoy kuzipata zile story kibao kutoka kwetu Bongo Tanzania, lakini pia tuna fly over mpaka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tuna story kutoka kwa rapa wa Bongo Flava ambaye alikuwa ni mmoja wa wasanii wanaounda kundi la Mexicana la Cavera pamoja na Big Dad King Bibo Climax ambaye amefunguka mengi sana kuhusiana na industry ya rapa kwa hapa Tanzania. Amesema kuwa kwa sasa Tanzania hakuna marapa bali kuna wapiga kelele tu. Kuna wasanii wengi wanaosema wao wakali, kumbe wasanii wenyewe wa hip hop kwa sasa hakuna. Zamani ukisema wewe ni mkali, kumbuka kuna Fid Q, kuna J Mo, kuna AY Tanzania, kuna Marehemu Ngwea, lakini pia kuna wakali kibao kama Professor J na wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kusema wewe ni mkali. Wengi wanasema yeye kapotea, kumbe sio, ila ameacha tu kupiga kelele. E bwana, tukiachana na story kama hiyo, tuna story nyingine ambayo pia imekuwa ni battle kutoka kwake Roma Mkatoliki pamoja na Nay wa Mitego baada ya Bi Mkubwa kuweza kudiss baadhi ya mistari iliyomo kwenye ngoma ya Mungu Yuko Wapi kwake Nay wa Mitego. Sasa kwa upande kwake Roma Mkatoliki kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika, acha uboya wewe Nay, true boy, unamkwaza na kumuumiza madha, umemkosea sana, ameongea kwa uchungu na hisia kali sana. Mimi binafsi nimemsikiliza kwa makini na ameniumiza sana kama mzazi, yaani nimemwaza madha ghafla. Ni shauri tu, kama hadi leo bado jaenda kumwona, nenda haraka kamwone mama na umwombe msamaha, vitu vingine unajitafutia laana bure kabisa. Haya yalikuwa ni maneno kutoka kwake Roma Mkatoliki moja kwa moja kwenda mpaka kwa Nay wa Mitego. Lakini pia kwa upande kwake Nay wa Mitego kupitia ukurasa huo huo wa Instagram aliweza kuandika kwamba Dear Roma Mzimbabwe, wewe ni mshikaji wangu, ila kuna wakati nadhani unajitoa ufahamu kwamba wewe unaimba nyimbo ambazo bi mkubwa akisikia wala hawezi kupanic wala kupanikishwa na watu baada ya wimbo kuzua mjadala. Kwanza umekimbia nchi kwa sababu ya wimbo. Kipindi ulivyotekwa, mimi binafsi sikulala siku mbili, tulikuwa tunashinda polisi Oyster Bay. Bi mkubwa Mama Roma alisema hataki tena uimbe muziki. So ukiwa unanishauri, next time usijifanye kama wewe ni mlokole unaimba gospel. Kuhusu wimbo wangu Mungu Yuko Wapi, wala hutakiwi kutia neno cause wewe ni mwana sana. Nikushauri tu mwanangu, fanya urudi huku, watu watapita na mke wako. Hakuna mwanamke anayeweza kuvumilia kukaa mwaka mzima bila kujamiana. Wanawake wa aina hiyo walikuwepo enzi hizo za mababu zetu, sio kwa sasa. Ni maneno kutoka kwake Nay wa Mitego ambaye pia aliweza kumjibu mkali Roma Mkatoliki. Apart of that, tuna cross border mpaka nchini Zimbabwe, tunakutana na mkali wa raga kutoka nchini Zimbabwe Buffalo Souljah ambaye kwa sasa anaishi nchini Afrika ya Kusini, ambaye kaachia ngoma yake mpya inatembea kwa jina la No Man Bigger Than God, na ameshawahi kufanya kazi na wasanii kibao kama vile Nasty C, Two Face na wengine kibao ambao yeye amekutana nao na kupiga nao kazi. Nikupe gwala kwa kuchukua time ya kucheck na sisi na kuenjoy na hizi story ambazo pia tumedrop kwako kwa siku hii hapa ya leo. Mimi naitwa Clever T, the modern presenter kutoka WinWin Online TV, lakini pia nikukumbushe ku like, comment na usiache kusubscribe kwa sababu sisi tunadondosha kila kitu na kila time.